Ikombe, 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 ikombe.
Buda, kwa sasa naona kijiji kipo kwenye utulivu, hivyo ilikuwa ni vyema ungemrudisha Wandera katika kumlinda binti chifu. Buda, Buda, kuna nini?
Ndume ameshafanya maafa,
Maafa? Maafa gani tena?
ameshamwaga damu, na wakati huu amerudi na ghadhabu sana, kwa sababu mara ya kwanza nilimharibia mpango wake. Wakati huu amekuja na hasira kali sana na ameweza kuniumiza kichwa.
Jasho linanitoka kabisa mimi Buda. Hivyo tunafanyaje sasa?
Nakosa majibu ya haraka. Wacha tutafute namna Ndele.
Buda, uko sawa lakini? Hivyo tunapaswa kutuliza akili, tuone tunalifanyaje hili.
Ndume amezidi na kukata mzizi, inabidi tuondoe Malkia kwenye mgongo wa ardhi ya Ikombe.
Sawa, ni wazo zuri sana. Nadhani hii itatuondolea adha ambayo ipo katika hichi kijiji, maana toka nikujue sikukuona ukiwa kwenye hali hiyo. Hii inabidi tuifanye kwa haraka sana. Hili ni tatizo kubwa sana Buda.
Sawa Ndele.
Mayasa, kiukweli toka nimekuwa na urafiki na wewe, moyo wangu unajisikia amani sana. Lakini pia moyo wangu unafurahi sana kuwa karibu na wewe. Na nafurahia sana huu urafiki wetu. Je, vipi kuhusu wewe?
Dambushi, hata mimi najisikia furaha sana na urafiki wetu, kwa sababu tangu mimi na yeye tumekuwa marafiki, najihisi mwenye amani sana.
Unajua, kakangu Dedan ni mtu ambaye ananipa sana furaha na ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini kuna baadhi ya siri huwa nashindwa kumwambia kwa sababu yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Hivyo wewe utakapokubali kuolewa na kakangu Dedan, basi utakuwa umenirahisishia sana mimi, kwa sababu mtakuwa tayari ni mwili mmoja. Hivyo basi baadhi ya siri, baadhi ya mambo ambayo nimeshindwa kumwambia yeye, nitakwambia wewe, kwa sababu mkiwa mwili mmoja, hiyo itakuwa imenisaidia sana mimi. Kuna baadhi ya mambo ambayo nitakwambia wewe, kuna furaha ambayo mtanipa itakuwa ni zaidi ya furaha ile ambayo nilikuwa naipata kwa kaka Dedan peke yake. Hebu nielewe basi Mayasa.
Dambushi,
Usiniite dada.
rafiki yangu, ni kweli umehitaji muda mrefu mimi niolewe na Dedan, lakini kuna vitu vinanichanganya.
Mayasa, Ni vitu gani hivyo? Na mbona ulivyoongea hivyo umepoteza amani kabisa?
Dada Mbushi, wewe unahitaji mimi niolewe na Dedan, lakini naona Bantu pia macho yake ananitizama. Malkia alinifuata, aliniambia kuwa anahitaji mimi niolewe na mtoto wake wa kwanza. Huyo mtoto wake wa kwanza si ni Bantu?
Bantu tena? Mayasa, hii inawezekanaje?
Kiukweli hata mimi nashindwa kuelewa na ninachanganyikiwa kabisa. Yaani mimi siwezi kabisa kuolewa na Bantu. Ni heri hata Dedan, lakini sio Bantu. Yaani kuna wakati natamani kabisa niondoke katika hiki kijiji cha Ikombe, maana nashindwa kuelewa nini itakuwa hatima yangu. Dambushi, Dambushi.
Wewe nawe nini kujaribu sura? Umefula nini asubuhi yote?
Mama, ni nani aliyefanya hivyo? Ni nani? Ni nani ameweza kufanya hivyo mama?
Kuhusu nini?
Anawezaje kukata vichwa vya watoto? Anakata tu. Yaani anakata tu vichwa.
Wamekata vichwa? Kwa kama wamekata vichwa, ni watoto wako wale? Unapata hasira asubuhi yote kujaribu sura eti kisa watoto wa wenzio. Si uzao watoto wako na wewe ndio unaonea huruma. Unajua hata mimba zao zilivyotungwa wale watoto unapaka unaonea huruma.
Lakini alisema baada ya ile njaa ya siku 7 hakuna kibaya kingine ambacho kitatokea. Anawezaje kufanya mambo ya kujirudia rudia, kwamba tu anakuwa anarudia tu kufanya mambo ya kikatili tu, si ndio?
Bantu wewe mkelele wewe. Muda mwingine kama huna cha kuongea na mimi, bora uwe unalala au hata unaenda kutembea huko unaangalia hata mazingira ya Ikombe, sio unanipigia pigia kelele asubuhi. Sawa?
Ndio. Baada ya hapo wanakijiji wa Ikombe watasema ni Bantu amekata kichwa. Nimeshavishwa ubaya. Kumbe ndume amekaa. Anaona raha sasa. Mama.
Figili.
Mzee Mbwa. Wambi, vipi? Mbona una taharuki hivyo?
Yaani wewe, nilikotoka huko kijiji kimerudi kule kule tulikotokea. Leo kwa macho yangu nimeshuhudia watoto wawili wamekufa.
Wambi, ya kweli uyasemayo?
Kwa hiyo wewe endelea kujifungia ndani hivyo hivyo kama utumbo.
Tutakuja tukukuta umekufa ndani kwenu huko.
Asa Wambi, ndo maneno gani hayo?
Maneno gani vipi? Maana wewe kila tukio kijijini haupo. Unaambiwa tu, unaambiwa tu. Wewe utakuwa ni wa kuambiwa tu. Mimi nakwambia.
Figili.
Zembwa.
Wezamda, kulikoni? Mbona uso wako una wasiwasi sana?
Ina maana huna taarifa yoyote ile kuhusu taharuki iliyotokea hapa kijijini?
Kimetokea nini?
Kuna miili miwili imekutwa huko msituni na haijulikani ni akina nani, maana vimekutwa tu viwiliwili.
Miili miwili tena? Jamani, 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 kijiji cha Ikombe. Mbona kijiji cha Ikombe kina mambo mengi? Mwanzoni alianza Bantu kuua watu ovyo. Nimetoka hapa nimefuata swala la mazao. Tumetoka tukulitatua juzi tu hapa, juzi hapa mazao yamerejea. Sasa hivi tena kuna watu wamekufa. Jamani. Alafu mume wangu Zumba naye ameondoka tokea juzi hajarudi. Atakuwa wapi?
Na kama mume wako bado hajarudi toka juzi, ni vyema zaidi tukaongozana, maana mguu wangu unaenda huko kwa Bantu kwenda kujua hiyo miili ni akina nani.
Ni kweli hilo nalo neno. Twende.
Ndele, taarifa mbaya kuhusu Anaftali. Anaftali kapata ujumbe kutoka nyumbani. Inahitajika arudi nyumbani kwa sababu kazi imemshinda na hata muda wake aliyopaswa kuwa huku umemalizika. Hivyo anarudi kutumikia kifungo chake na adhabu kali zaidi hata ya awali. Sisi pia tupo katika mstari wa hatari kufuatia muda tuliopewa kutekeleza jukumu letu lililotuleta hapa Ikombe. Mimi nimeamua moyo wangu kuwa sadaka kuna kijiji cha Ikombe. Nitakwenda kupambana na Ndume moja kwa moja, maana saizi amekuwa hatari na amekuwa na hasira, amepanga kukiangamiza kijiji. Mimi nimeamua niende Ndele nikapambane naye.
Buda, kwa kufanya hivyo hilo litakuwa anguko letu kubwa sana. Hivyo wote tutajikuta tunalamba mchanga, alafu na kijiji kitakosa kabisa msaada. Hivyo mimi ningekushauri tungerudi kwenye mpango wetu wa mwanzo, japokuwa tumebakiwa na muda mchache.
Ninajua nini ninachokifanya, niache.
Buda! Buda! Yanu shuvomba! Shuvomba shagashinza mwana wewe! Unafwe! Inzeka tuvombe! Shatuyanjile! Ili ikombe mwana wewe! Mwana wewe wewe wewe! Mwana wewe!
Ndugu yangu Madale, nimeteleza. Sikudhamiria. Unajua kichwa changu na vitu vingi sana kichwani. Yaani huwezi amini, natembea angalikuwa akili imelala. Nisamehe sana. Vipi, hujaumia?
Mgafu, hivi ulidhamiria au bahati mbaya?
Sikudhamiria ndugu yangu. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mgafu, meno yenyewe machache humu mdomoni. Unataka kunimalizia na haya Mgafu? Sawa. Tuachane na hayo.
Mgafu, kijiji chetu cha Ikombe si kimekumbwa na kasumba gani? Mpaka inafika wakati naanza kufikiria mambo mabaya kwamba si niondoke, si nihame kabisa au sije nijiue. Sasa muda mwingine nahisi kama mizimu ya kijiji cha Ikombe haituoni wala hayaoni haya mambo ambayo yanatokea. Huwezi amini ndugu yangu Mgafu, vifo vimerudi tena.
Vifo tena katika kijiji chetu cha Ikombe?
Ninachoongea namaanisha watoto wawili tena wadogo wamefariki. Bantu ana roho mbaya sana.
Sema unajua Madale, itafika muda tutazoea. Tutaanza kuona hii hali ni ya kawaida kabisa. Yaani tunamaliza janga hili hapa na kuja janga lingine tena.
Ila Mgafu, sijawahi kudhania una ngumi nzito kiasi cha kwamba ese no, nahisi kama una roho mbaya ndani yake. Sema sio mbaya, wewe ni rafiki yangu sana. Ngoja nikajisikilie maumivu kwanza.
Lakini vipi kama umeumia labda nikusaidia dawa?
Hapana, nitajitibisha.
Vifo tena.
Figiri.
Ah, Zembwa.
Mwambanja, naona leo una furaha sana. Ni kitu gani kinakufanya uwe na furaha kiasi hicho?
Ni kweli leo na furaha sana. Tena na furaha sio ya kitoto. Ni furaha kubwa sana. Kwa maana nimefurahi kuona watu wanakufa. Kwa maana kijiji kilipoa kwa muda mrefu sana bila kusikia kwamba watu ipo hivi wala Bantu kakata kichwa mtu, palipoa sana.
Wewe jamaa una shida gani? Yaani wewe ni kwa nini kila ukikutana na mimi basi unaongea ujinga tu? Kwa nini unapenda kunitoa sehemu ambayo mimi sikutaka kabisa kutoka? Mwambanja, kwa hiyo unataka kuniambia Mtufudenge kafa ndo uliumia, lakini sisi tunapopotelewa na ndugu zetu unachekelea, si ndio hivyo? Yaani mimi nimepotelewa na dadangu, shangazi yangu, mjomba wangu, dadake Mwambanja. Yaani hivi inakaeje hiyo? Vipi watu wanakufa wewe unachekelea? Yaani unafurahi vipi yani? Na ni kwa nini mpaka uniletee mimi taarifa? Tena unachekelea, unachekacheka, nipo kwenye hali nzuri, unakuuliza vizuri, mwisho wa siku unaanza kuniambia tu unafurahia kufa watu. Sasa leo umeniaminisha, umemaliza. Siji kukaa nikakuita Mwambanja. Wewe ni chizi. Wewe ni chizi. Tena wewe ushakufa, wewe ushakufa, umeoza. Ah! Wewe ni mtu aina gani?
Ya. Eti anachukia kifo. Unachekesha wewe. Unachekesha wewe. Yaani unachukia kifo? Yaani mimi nafurahi kwa kuwa hata aliyekufa hajui kama mimi nacheka au nimenuna. Kwa hiyo haipaswi uchukie kifo, inabidi ufurahie kifo. Yaani mambo nimekutana na watu hao hawa hawa wawili, vichwa hawana, wamebaki viwiliwili tu. Sasa inakuwaje wewe unaogopa kufa?
Wewe chizi. Wewe nani kakupatia hizo taarifa? Yaani
Nani huyo ambaye kanipita mimi mwenye akili zangu timamu kaja kwako kukupa taarifa? Umepata vipi taarifa hizi? Ah, Mwambanja.
Chindu, uliniambia umechoka kuua. Hutaki kabisa kusikia masuala ya mauaji. Lakini mbona umeua watoto wadogo kiasi kile? Watoto wadogo ambao hawana hata hatia, yani hawajui hata nini maana ya Ikombe. Kwa nini umeamua kufanya hivyo Chindu?
Mauaji ya watoto wadogo?
Unashangaa nini? Wewe ndio unayehusika na adhabu za vifo.
Ni kweli mimi natumia shoka, lakini mimi sijasababisha mauaji ya hao watoto.
Sasa kama wewe hujahusika na hivyo vifo, ni nani amehusika na vifo? Ili hali unajua hapa kijijini kifo kinachojihusisha na upanga au shoka ni wewe. Yaani kifo chochote kinachojihusisha na kumwaga damu, wewe ndio unakuwa umehusika. Unanichanganya. Chindu, kuna lolote unalijua juu ya hili swala?
Nahisi kuna jambo nyuma ya hili.
Unamaanisha nini?
Kuna mauaji kadhaa yalitokea katika hichi kijiji na mimi sikuhusika nayo, ila nahisi kuna watu wako nyuma ya hili swala, wanafanya mauaji kwa siri, na dhambi nazibeba mimi kwa kuwa ni mtoa hukumu katika hichi kijiji cha Ikombe. Na unajua mtu akifanya makosa katika hichi kijiji cha Ikombe lazima mimi nitajua bila hata kuambiwa, na ninafika eneo la tukio muda huo huo. Lakini kuna vifo vingine vinatokea kama hivi vya hawa watoto, nakuwa nazibu mboni zangu za macho, sioni kabisa. Inaonekana wanatumia nguvu kubwa sana ya giza kulificha hili. Inabidi tufanye jambo.
Nilikwambia mimi Chindu kwamba kuna vitu Malkia anatuficha. Nahisi katika hili utakuwa umeamini.
Ikombe. Ikombe.